Bwana wa mabwana, niko. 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 Sema niko. Haleluya. Mwambie Bwana, Bwana, sema tena, Bwana, niko, Bwana, sema, Bwana, niko, Bwana, niko, Bwana, niko, Sema nasi Bwana. Baba, niko, niko Baba wa mbinguni. Bwana wangu akuhudumie tena asubuhi ya leo. Bwana akutane na hitaji lako tena asubuhi ya leo. Wakati huu Bwana anapoenda kunena nasi, wakati huu Bwana anapoenda kusema nasi, wakati huu Bwana anapoenda kusema nasi, wakati huu Bwana anapoenda kusema nasi, lipo neno la kinabii asubuhi ya leo, lipo neno la kinabii juu ya maisha yako. Haijalishi umekuja unaumwa, haijalishi umekuja ni mgonjwa, haijalishi umekata tamaa kiasi gani, nataka nikwambie asubuhi ya leo, lipo neno la kinabii juu ya maisha yako, lipo neno la uponyaji juu ya maisha yako, lipo neno la uponyaji juu ya maisha yako. Hebu kaa sawa kwa ajili ya kuhudumiwa, hebu jiandae kwa ajili ya kuhudumiwa, hebu jiandae kwa ajili ya kuhudumiwa. Unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu, ninaona uwepo wa Roho Mtakatifu, ninaona neema ya Bwana inashuka, ninaona uwepo wa Bwana unashuka, ninaona uwepo wa Bwana unashuka, ninaona kuta zinaanza kuanguka, ninaona bahari ya Shamu inaondoka, ninaona milima inasambaratika, ninaona milima inasambaratika, ninaona milima inasambaratika, ninaona unakutana na Bwana, ninaona unakutana na Bwana. Niko ambaye niko amenituma kwako, niko ambaye niko amenituma kwako. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 ule mstari wa 14, Bwana anasema na Musa, waambie niko ambaye niko amenituma kwenu. Nami asubuhi ya leo ninasimama kama Musa kusema ya kwamba niko ambaye nipo, anataka kuhudumie tena. Semana, semana moyo wangu, Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Amen.
Ninaomba wazazi mliokuja na watoto wenu humu, naomba watoto wapeleke kwenye kanisa lao wakaendelee kusali. Watoto wote nde kwenye kanisa lao. Fungua kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 au mstari wa 5 hadi wa 7. Mwambie Bwana, nihudumie tena, isiwe kawaida ya maisha ambayo tumeyazoea. Ninaomba mtumishi wa Bwana Yusufu uweze kunisaidia kusoma ya mic. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7.
Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti,
Biblia inasema, lakini mmojawapo alipokuwa katika hali ya kukata ule mti au ile boriti,
chuma cha shoka kikaanguka majini.
kile chuma cha shoka kilianguka kwenye maji.
Akalia akasema,
Yule mtu kile chuma cha shoka kilipoanguka kwenye maji alilia akasema.
ole wangu bwana wangu,
Neno ole wangu ni neno ambalo anamaanisha kujutia, anamaanisha kuumia, anamaanisha kile kitu kilichoanguka ni cha thamani sana. Anasema ole wangu Bwana wangu,
kwani kiliazimiwa kile.
kwani kile chuma kiliazimiwa kile.
Mtu wa Mungu akasema,
Na yule mtu wa Mungu akasema, Elisha anasema,
kilianguka wapi?
anamuuliza huyu mtu ambaye alikuwa amemaanisha kutubu na kudhamiria ndani ya moyo wake, anamuuliza swali hili, kimeanguka wapi?
Akamwonyesha mahali.
Lakini yule mmoja wa manabii wadogo ambao waliambatana na Musa akamwonyesha mahali chuma kile kilichoanguka.
Akakata kijiti,
Elisha anakata kijiti moja ya manabii wakubwa, alikuwa na manabii wale wadogo,
akakitupa pale pale,
na kile kijiti akakitupa pale pale mahali ambapo huyo mtu wa Mungu amemuonyesha ya kwamba kimezama hapa.
chuma kikaelea.
Lakini maajabu ya kushangaza, yule mtu wa Mungu alipotupa kile kijiti, ile chuma ya shoka pamoja na uzito wake ikaelea.
Akasema,
Akasema,
kiokote.
akamwambia ya kwamba kile chuma kimeshaelea, lakini sio tu kwamba kimeelea, akaambiwa kiokote.
Basi akanyosha mkono
Na yule mtu wa Mungu akanyosha mkono akakitwaa kile chuma cha shoka.
akakitwaa.
Watumishi wa Bwana, asubuhi ya leo natamani tukaangalie neno hili, umuhimu wa toba. Na wakati tunaangalia neno hili, umuhimu wa toba, natamani tukajifunze kwenye kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 7. Na mahali pale neno ambalo nimelitoa linasema ya kwamba ole. Neno ole ni jambo ambalo linawakilisha huyu mtu aliumia ndani ya moyo wake, na linaonyesha kwa lugha ya picha, neno ole ni neno ambalo ni la kuonyesha ile hamu ya kutaka kusaidiwa. Wakati mwingine ole inaweza ikatumika kwenye kuonya. Unaweza ukaitumia ole wako utakapotenda jambo hili, kuna mambo yatakukuta. Lakini wakati mwingine ole inatumika pa kujutia.
Kupoteza jambo fulani, baada ya kupoteza lile ulilotarajia, baada ya kuangusha kile ulichokitarajia, unaanza kujuta, unasema ole wangu mimi, nitasema nini mbele za Bwana? Nitasema nini mbele za wazazi? Nitasema nini mbele ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Yamkini umeenda kinyume na sheria za nchi, yamkini umeenda kinyume na sheria za familia yenu, yamkini umeenda kinyume na sheria za ukoo wenu, yamkini umeenda kinyume na sheria za kanisa, yamkini umeenda kinyume na principles za Yesu. Neno ole linakuja na neno ole linaumiza. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu aliyesema ole akawa na hali ya kawaida. Ole inaambatana na majuto. Kwa hiyo tunamwona huyu nabii mdogo, maana Elisha aliambatana manabii wadogo kwenda kukata miti ili waje wajenge vitu fulani. Alipoambatana nao, Biblia inasema ya kwamba wakati ameambatana nao, wanakata ile miti, ile bolti ya shoka ikaponyoka ikaanguka kwenye maji. Na ilipoanguka kwenye maji, kuna mambo makuu matatu tunajifunza. Jambo la kwanza, ilipoanguka kwenye maji, kuna jambo ambalo natuonyesha huyu mtu akaumia ndani ya moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, anaonyesha maumivu jinsi gani kile kitu alichokuwa amekithamini, lakini anasema hii shoka ilikuwa sio yangu, hii shoka nimeazimwa. Yamkini nitaenda kusema nini juu ya mtu aliyeniazima? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lugha nyingine, huu wokovu sio mali yako, hiyo ulichopokea sio mali yako, amekuazima Bwana, na siku ya mwisho atakiomba. Lakini nashangaa kuna watu ambao wamekidondosha kile kitu kinachoitwa wokovu, hawana hata maumivu ya kuomba toba ili Bwana aachilie kijiti tena iweze kuelea na uweze kunyakua wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ole linaashiria moja kwa moja huyu mtu kile chuma alikipenda. Ole wangu. Na inaonyesha moja kwa moja ya kwamba huyu mtu alitamani kuomba rehema toka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunajifunza, tutambue ya kwamba uokovu, mali ulizopewa, afya uliyopewa, maisha uliyo nayo yana mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ambayo unapumua, hiyo pumzi ina mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Bwana anaachilia pumzi, anatuazima tu ile pumzi. Kuna siku ataidai, utajibu nini hiyo pumzi ulionayo? Kwa hiyo jambo la kwanza, tambua ya kwamba hivyo ulivyo navyo vyote vina mwenyewe, amekuazima Bwana. Unapoangusha, hebu tambua kuomba toba, umwambie Bwana, nirejeshe tena.
Amina.
Nirejeshe tena. Kwa hiyo jambo la kujifunza la kwanza, mtu anapoangusha shoka, anapoangusha huduma, anapoangusha kiroho, atambue ya kwamba hiyo wokovu sio wake. Wakati mwingine wa Kristo tumekuwa sio watu wa kawaida, tumeona kutenda dhambi ni kawaida. Dhambi, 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 dhambi ni kawaida. Dhambi ni kawaida. Dhambi ni kawaida kabisa, dhambi ni kawaida. Lakini tusiangalie ya kwamba Kisha tukombolewe, hicho kitu ametuazima. Uokovu tulionao tumeazimwa. Tumeazimwa kanisa la Bwana. Uokovu tulionao sio wetu. Yupo ambaye alitoa gharama akasema chukua na wewe mchungaji Shedrack, akasema chukua na wewe Janet, akasema chukua na wewe, akasema chukua na wewe, lakini ipo siku atakudai. Maajabu, wanadamu tumeangusha uokovu kwenye maji. Tumeangusha uokovu kwenye maji. Ni afadhali ya huyu nabii aliyetambua ya kwamba nimeazimwa, na alipoangusha uokovu kwenye ule mto Yordani akaumia, akasema ole wangu Bwana. Kuna watu wameangusha wokovu, wamekumbatia dhambi zao, hawataki kusaidiwa, hawataki kusaidiwa, hawataki kusaidiwa, hawataki kusaidiwa, hawataki kusaidiwa. Si kwamba Elisha hayupo, si kwamba Elisha hayupo, Elisha yupo, Elisha yupo. Wengine wanajisamehe kimya kimya kwamba anajua Mungu ameona nilichokifanya, Mungu ameshanisamehe. Usirahisishe kiasi kile. Bwana Yesu atusaidie. Huyu mtu angerahisisha tu kwamba hiki chuma ni nini, nitakinunua, lakini hujui yule aliyekitengeneza, aliyekuazima anakipenda kiasi gani. Ndio maana wakati mwingine mtu anapopotelewa na kitu fulani, ukisema nitakununulia jipya, anasema hapana. Anajua thamani ya kile kitu, anajua thamani. Hebu mwambie Bwana, nirejeshe kile kile, sitaki kununua kipya tena. Uokovu ulionao umelipiwa. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wengine wamekumbatia dhambi, umeikumbatia dhambi, umeikumbatia dhambi. Kuna sauti ya Bwana inalia mbele zako. Ipo sauti inayokuambia nendo katubu. Wapo akina Elisha, wapo akina Musa, nendo kautubu, wakusaidie ili uvuke, lakini unajikaza, unajikaza, unajikaza. Ole wako, ole wako. Ni heri ungekimbilia kwa kina Elisha wakusaidie. Yule nabii mdogo akakimbilia kwa bwana wake, maana alitambua ya kwamba Elisha kipindi hicho alisimama kumwakilisha Bwana. Akakimbilia magotini kwake, akamlilia, anamwambia bwana wangu, ole wangu, kile chuma nilichoazimwa kimeanguka kwenye maji, mto Yordani, na hakionekani. Elisha anamwambia wapi kimeangukia? Kwa hiyo jambo la pili, baada ya kuona ya kwamba umetambua umeazimwa, jambo la pili, kumbuka ulipokiangushia kile chuma ili Bwana akiopoe. Sijui kama unanielewa. Kuna mambo manne au matatu ya msingi. Huyu mtu akakumbuka ya kwamba hiki kitu sio mali yangu, nikirudi nyumbani kuna mtu atakidai. Huu wokovu sio mali yangu, hizi fedha sio mali yangu, lakini zimepotea. Kumbuka mahali ambapo umezipotezea. Huo mto Yordani ulikuwa ni mrefu sana, ulikuwa ni mkubwa sana. Huyu nabii angesahau alipokiangushia hicho chuma kisingeelea kwa jina la Yesu. Hicho chuma kisingeelea. Kwa hiyo jambo la pili, anakumbuka, anampeleka Elisha, anamwambia kimezama hapa hapa hapa. Ili muujiza uweze kutokea, ni lazima mtumishi wa Bwana uwe na uelewa wa hali ya juu. Huyu mtu alikuwa sio katika hali ya kawaida, alizingatia mambo makuu matatu kama sio manne. Jambo la kwanza, kile kitu aliona ya kwamba sio halali yake. Yamkini umepewa fedha, yamkini umepewa afya, yamkini umepewa vyote ambavyo umebarikiwa, sio vyako, sio vyako, vina mwenyewe, vina mwenyewe, vina mwenyewe, vina mwenyewe, vina mwenyewe.
Yule mtumishi wa Bwana kimeanguka pale. Elisha anakata kijiti, na alipokata kile kijiti anarushia mahali pale. Haisio hali ya kawaida, wala sio jambo la kisayansi ya kawaida. Chuma kikaelea juu ya maji, haiwezekani. Nataka nikwambie, vyote vilivyoanguka kwenye maji, haijalishi afya yako imeanguka kwenye maji, haijalishi uchumi wako umeanguka kwenye maji, yupo Yesu mtenda miujiza, anaenda kuvifanya vielee, anaenda kufanya vielee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unajua, wanatheolojia wenzangu wengine wanasema kwamba alitaka Elisha waonyeshe manabii wadogo nguvu ya Mungu inavyotenda kazi. Lakini nataka nikwambie hivi, haijalishi kuna vitu gani vimezama. Kuna wengine ninapozungumza hapo wamekata tamaa, vitu vyao vyote vimezama, vitu vyao vyote hawavioni. Nataka nikwambie, aliyefanya kwa Elisha, aliyetenda kwa wengine, aliyetenda kwa wengine, hata leo yupo tayari kutenda, hata leo yupo tayari kutenda. Kuna vitu vitaelea kwa jina la Yesu, kuna vitu vitaelea kwa jina la Yesu, kuna vitu vitaelea kwa jina la Yesu. Lakini jambo la tatu anamwambia nyosha mkono ukichukue. Ni somo kubwa sana, watumishi wa Bwana. Alikuwa na uwezo nabii Elisha akakifanya kikaelea, akakichukua akampa, lakini anampa kazi ya kwamba nyosha mkono wako ukichukue, chuma kimeelea. Sikiliza nikwambie, Yesu anajitosheleza. Yesu hana viambatanishi, yeye anataka mtu ajiamini. Ndio maana asubuhi ya leo nataka nikwambie, baada ya kuomba toba ya kumaanisha, kuna mabadiliko yataonekana, na hutangoja mtu akuchukulie, unaenda kujichukua mwenyewe kwa jina la Yesu. Hiyo afya iliyozama unaenda kuichukua mwenyewe kwa jina la Yesu. Huo uchumi uliozama unaenda kuchukua mwenyewe kwa jina la Yesu. Hiyo biashara iliyozama unaenda kuichukua mwenyewe, hakuna wa kukuchukulia. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Elisha alikuwa na uwezo wa kumchukulia mwanaye akampa, lakini akamwambia hapana, baraka za mtu hazichukuliwi na mtu ukaletewa. Baraka ya mtu anaichukua mwenyewe, baraka ya mtu anaichukua mwenyewe. Asubuhi ya leo pokea baraka yako kwa jina la Yesu, ichukue mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la tatu, ichukue baraka yako mwenyewe. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa, sijui kama unanielewa. Bwana Yesu anapewe sifa. Yesu Kristo anapewe sifa. Unajua, usipofahamu ya kwamba umeshaangusha uwezo ukasaidika. Kuna watu leo hawajitambui ya kwamba wao wametenda dhambi. Jamani, sinasema ukweli? Yaani hawafahamu ya kwamba wametenda dhambi. Nafsi yao imeshazimika. Nafsi yao imeshawekwa kwenye mashimo. Nafsi yao imeshawekwa kwenye mapango. Nafsi yao ipo makaburini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, nafsi ikitekwa hauwezi kutambua jambo linaloendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na nafsi ya mwanadamu inaweza ikafanywa jambo lolote lile lile, ukabaki unatembea tu, nafsi yako haipo katika hali ya kawaida, ipo kwenye mashimo. Hebu nisomee Zaburi ya 142 mstari wa 7. Uangalie nafsi inavyotenda.
142 mstari wa 7. Hili ni somo jingine la ukombozi wa nafsi.
Uitoe nafsi yangu kifungoni,
Mwandishi wa Zaburi hii anatambua ya kwamba nafsi yake imefungwa. Anamwambia Bwana au Mungu wake, ni maombi yake ya kwamba itoe nafsi yangu kifungoni.
nipate kulishukuru jina lako.
Lakini anasema ya kwamba ili nipate kulishukuru jina lako,
Wenye haki watanizunguka,
wenye haki watanizunguka,
kwa kuwa wewe unanikirimu.
kwa sababu Bwana anakukirimu. Ayubu 33:18. Unaruka unasoma na 22. Nataka nikuonyeshe tu nafsi ikifungwa, alafu turudi kwenye somo letu.
Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni,
Yupo Mungu anayeweza kuzuia nafsi yako isiingie kwenye mashimo,
na uhai wake usiangamie kwa upanga.
na ule uhai wake usiangamie kwenye ubaya. Mstari wa 22 ukimaliza.
Naam, nafsi yake inakaribia shimoni,
Na nafsi yake inakaribia shimoni,
na uhai wake unakaribia waangamizi.
na uhai wake unaweza karibia kuangamizwa. Kumbe mwanadamu anaweza akatembea nafsi yake ipo mashimoni. Mwanadamu anaweza akatembea nafsi yake ipo gerezani. Ni wajibu wetu asubuhi ya leo tuikomboe nafsi yetu. Tutaikomboa kwa toba. Hakuna nafsi kwenda kutumikia makaburi, hakuna nafsi kwenda kutumikia kwenye maji majini, hakuna nafsi kutumikia waganga wa kienyeji. Nafsi yetu imtumikie Bwana, nafsi yetu imtumikie Bwana. Yeye aweza kuirejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, watumishi wa Bwana. Amen, watumishi wa Bwana. Hebu rudi kwenye somo letu ili tuweze kukifanya kile chuma kilichozama kiweze kuelewa. Tunahitaji maombi. Unatambua jambo gani limezama kwenye maisha yako. Mimi naweza nisikusemee hilo jambo lililozama. Wengine wanaona kazi zao zimezama, wengine wanaona afya zao zimezama, hawana kimbilio. Nataka nikupe habari njema leo ya kinabii. Yupo anayeweza kusimama kwa niaba yako, yupo anayeweza kukuokoa asubuhi ya leo, yupo anayeweza kukuponya asubuhi ya leo na kukifanya kile chuma kizito kikaelea kwa jina la Yesu. Wanasayansi wananielewa. Ile sindano tukale ka sindano, basi sindano ni duara, sawa? Kile kiwembe ukikirusha ziwani au baharini hakitaelea tena. Yesu natusaidie. Sembuse chuma ina uzito wa kilo 5 au kilo 5 za zaka nyingi, kilo 2.5 basi ete ile shoka kilo 2.5. Mimi nimeshawahi kuuza scraper. Sawa? Zipo za kilo 5. Mimi niliuza scraper. Sawa? Nilikuwa nachukua shoka za watu naenda kuuza scraper. Kwa hiyo najua uzito. Sawa? Shoka ya mwisho kuiuza ilikuwa na kilo 2, ila ilikuwa ni butu. Kwa hiyo ilikuwa imeisha na kilo 5 basi niseme. Nilichukua. Sio shoka tu, mpaka masefuria ya mama nilikuwa na beba, unakuja yaani jipya unaliponda ili upate shaka ukauza. Nani hajapitia maisha? Kama hujapitia ni wewe. Lakini mimi nilikuwa katika hali ya utafutaji. Silione hivi nimetafuta lakini sikuona, ila kwa Bwana amenipa kwa jina la Yesu. Nilipookoka tu Bwana akasema yote amekwisha. Ala Yesu apewe sifa. Kwa hiyo najua uzito wa shoka, lakini ulielea kwa Yesu. Leo nifanye nini na kushauri huo ugonjwa unaopitia yamkini ni uzito sana, umeshauriwa sana. Mama, ubarikiwe kwa ushuhuda wako, ubarikiwe. Mliowahi kwenye shule, kwenye nani, chuo cha Biblia. Nifanyeje ili sasa niweze Kukifanya kile chuma kilichozama kiweze kuelea. Hapo ndipo penye shida. Lakini leo ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, hebu nisomee mnyoli wa Bwana. Kutoka 3:14.
Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamwambia, ni mimi leo sasa. Mungu ameniambia, hebu taja jina langu kama unalijua. Mungu akamwambia, taja jina langu basi. Si ndio ameniambia mimi kwa leo. Endelea mtumishi wa Bwana.
mimi niko ambaye niko.
Ya kwamba yeye niko ambaye niko.
Akasema,
Akasema,
ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
mimi niko amenituma kwenu.
niko amenituma kwenu, ya kwamba lisilowezekana kwa akili za kibinadamu, ya kwamba lisilowezekana kwa mali zetu, ya kwamba lisilowezekana kwa fedha, ya kwamba lisilowezekana kwa usafiri. Haleluya. Haleluya. Unajua wakati mwingine fedha unaweza ukaenda India usipone. Uwezi ukanielewa tu ya kwamba wakati mwingine unaweza ukasafiri na ndege ya kwamba kuwaishi usipone. Kumbe inaweza ikashindikana kwa usafiri wako. Alienda na baskeli anaenda kutibiwa, na alienda na ndege anaweza akapona. Alienda na baskeli lakini akashindwa alienda na ndege. Nataka nikwambie, ukiona vitu vyote vimeshindwa, ipo damu ya Yesu inaweza ikafanya jambo likaelea kwa jina. Hebu mwambie jirani yako, ila sasa. Nisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Mstari wa 5, sura ya pili mstari wa 5. Ila sasa, kanisa la Efeso.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka,
Ila sasa kama unatamani kile chuma kiweze kuelea, ile ugonjwa iweze kupona, ile umaskini iweze kuondoka, kitabu cha Ufunuo kinatufunulia siri iliyo ajabu aliyoambiwa kanisa la Efeso, aliyesifiwa mstari wa kwanza akaambiwa ninakufahamu ulivyo mzuri, akakwambia wewe ni mvumilivu. Lakini mstari wa 4 anamwambia kuna jambo nataka nikuambie, kuna jambo nataka nikuambie, kumbuka. Ndio.
kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu,
Sasa kama unataka chuma kielee, jambo la kwanza mwambie jirani yako, kumbuka ulikoanguka ukatubu. Hivi unaona huyu mtu alipokumbuka shoka alipoiangushia, imeelea haikuelea? Ilielea haikuelea? Kwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Sahau maovu, lakini kumbuka vitu vya muhimu. Sasa wa Pentekoste wakati mwingine tunajitoaga ufahamu. Yaani tunadelete mafaili yote. Amen. Sasa sikiliza nikwambie. Haleluya. Endelea mtumishi wa Bwana.
ukayafanye matendo ya kwanza.
Anamwambia ya kwamba yatende matendo ya kwanza. Nataka nikushuhudia asubuhi ya leo, hivyo ulivyokuwa unaokoka sivyo hata ulivyo sasa. Wangapi wanaendelea na uokovu tangu waokoke? Ule upendo wa mwanzo wangapi wanaendelea nao? Wangapi wanaendelea nao? Hapa jipime yourself. Jipime. Hivi unaukumbuka ule upendo wako wa mwanzo ulipookoka? Ulikuwa unaangalia mavazi uliyovaa wakati unaenda kanisani wewe? Ulikuwa unajali ya kwamba sina usafiri, sina nauli wewe? Ulikuwa unajali mvua inanyesha wewe kipindi umeokoka wewe? Lakini sasa hivi umekuwaje mtakatifu wa Bwana? Mvua inanyesha unasema Bwana anajua. Bwana anajua, anajua nini? Anajua nini? Mvua ni ya kwake. Kwa nini? Kama anajua kwamba leo ni siku ya ibada, kwa nini amenyesha mvua? Watakatifu wa Bwana, tutoke kwenye hali ya upagani wa viwango vya juu. Sisi sio wa hivyo, sisi tumeshakuwa wastaarabu. Hata kama mvua inanyesha, kuna mtu mmoja akasema wewe hauwezi ukamomonyoka
Udongo wako ni original. Ni kweli tumeumbwa kwa udongo, lakini udongo ni wa thamani. Hata kama tunapita kwenye mvua, tutaenda.
Ulipokuwa unaokoka Mama Abel, leo tumeanzisha ibada ya pili, tusaidie watu. Watu tunaona ibada ya kwanza hampo kabisa, yani hata kukanyaga. Ndoho. Ni neno la Kisukuma, watumishi wa Bwana, linalomaanisha hapana, kama unavyoongea wewe Kiingereza. Wala usinishangae. Ndoho.
Yaani tunaanzisha ibada ya pili kwamba ameacha huyu kuja, na vibaya sana tunawafahamu.
Lakini kipindi una shida, unajua kuna watu wamemweka Mungu ni wa season. Wakati anapitia kwenye wakati mgumu mnatusumbua. Unataka kulala mchungaji, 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 mchungaji. Lakini wakati wa raha unatuacha tunajihubiria sisi na viti. Acheni tabia mbaya.
Acheni tabia mbaya. Acheni tabia mbaya, na sisi tunaumiaga.
Najisikia vibaya, vibaya. Na wakati mwingine unanionyesha kabisa kwamba yani najua ni muda wa ibada na unapita unapiga mkono tu. Mungu anakujua, si ndio hivyo? Si Mungu anakujua. Endelea mtumishi wa Bwana.
Lakini usipofanya hivyo,
Sasa sikiliza hiyo kwa lugha nyingine ni lugha ya kimahakama inaitwaje? Lugha ya kimahakama. Ni command. Agizo. Nikisema judgment hapa nimekosea. Order. Order. Amri. Sikiliza sasa, lakini usipofanya hivyo,
naja kwako,
Yaani si kwamba atakuja mchungaji Mevukie kwako, jidanganye ng'o. Hautaniona mimi ninakuja ugongea kwa nini hujaja ibadani? Ng'o. Siji ng'o. Ila atakayekuja
Atakaye kuja ni Simba wa Yuda. Usizani upo salama, Yesu anakuja kwako.
nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake,
Jamani sikilizeni, vinara huwa vinamulika. Unajua kinara, mimi najua kinara. Wangapi wanajua kinara? Sasa kuna watu wameshaondolewa kinara. Ndio hiyo nafsi ipo shimoni, yaani natembeaga tu bila hata kujua. Hauna mwanga, hauna maarifa, hauna chochote. Wewe ni sukuma twende ili siku zinaenda. Inafika mwaka huu na unafanya ile kusherehekea kutimiza miaka 10, hauna kipaumbele. Yesu ameshaondoa kile kinara. Unadhani upo salama. Unadhani upo salama. Si kwamba amekiondoa mchungaji Shedrack kile kinara, mimi sihusiki. Sawa? Ila yupo anayeweza kukiondoa kile kinara. Amen. Anayeweza kuondoa kile kinara ni nani? Ni nani jamani? Na anayeweza kurudisha kinara ni nani? Anayeweza kurudisha kinara ni nani?
Toba ya kweli ya kumaanisha inaenda kurejesha kinara juu ya maisha yako. Toba ya kweli naiona inaenda kurejesha kinara kilichoibiwa, kinaenda kurudi kwa jina la Yesu. Chuma iliyozama inaenda kuibuka kwa jina la Yesu. Natamani wana KCC mnielewe leo, tukarudishe vinara vyetu wote, tuwe na vinara juu ya vichwa vyetu tunakotembea. Bwana ameweka mihuri ndani ya mioyo yetu.
Ehe, umemaliza mtumishi wa Bwana? Umemaliza?
usipotubu.
Usipotubu. Mwambie jirani yako usipotubu. Yaani utake usitake kinaondoka kinara. Hajasikia. Unajua mwingine anaweza kadhani mimi I am the rich. Hivyo hivyo. Kulia. Amen. Anaweza akasema mimi. Sikiliza. Mungu haogopi utisho ulio nao. Yaani hata rais wa Jamhuri ya Muungano ningemwambia hivi ya kwamba kinara kinaweza kikaondoka. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu yeye yupo juu ya mamlaka yoyote, hata kama uwe mkuu wa mkoa, hata kama uwe mkuu wa wilaya, yani jeshi lote linakuzunguka wewe. Sawa? Kinara kinaondokaga, watumishi wa Bwana. Na kikiondoka kinara unaweza usitambue. Yaani mtu anayetembea gizani, unajua ili aje akujue kwamba ameshaanguka mpaka angukie kwenye kisima.
Sawa? Sasa usingoje uangukie kwenye kisima. Leo kuna neema ya Bwana asubuhi ya leo. Naomba wana praise mpite mbele. Nyie msimame. Nisomee kile kitabu mwisho kabisa, twende tukaombe. Mambo ya Nyakati sura ya pili 7. Nyakati wa pili. Naona kinara kinarejeshwa asubuhi ya leo. Ukitubu kwa kumaanisha umuhimu wa toba, unaweza ukarudisha kinara kilichoibiwa. Jumapili iliyopita tufundishwa mambo ya kibali. Nataka nikwambie kibali kinarudi na kinara chake. Hauwezi ukawa na kibali upo gizani, mpendwa. Tunahitaji vinara, tunahitaji vinara. Bwana tumlikie, na kinara kilicho kweli ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anaweza akatumulikia mambo yote yote. Some mstari huu.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Umeitwa kwa jina la Bwana,
watajinyenyekesha na kuomba
nyenyekea mbele za Bwana na ukaombe kwa kumaanisha.
na kunitafuta uso
Tafuta uso wa Bwana.
na kuziacha njia zao mbaya,
Yaani ukiziacha tu leo, unajua unaweza usitende dhambi ya kuonekana, lakini moyoni hata sasa hivi kuna dhambi inaendelea kutendeka. Kuna dhambi inaendelea kutendeka, na jambo baya na dhambi inayoumiza kanisa, dhambi isiyoonekana kwa macho, ile dhambi inayotendwa na watu ambao wao wanajionyesha kwenye upeo wa macho ya watumishi wa Bwana ni wema, lakini ni wachafu ambao hawana. Leo hii dhambi ambayo isiyoonekana inaweza ikawakumba hata watumishi wa Bwana. Naweza ikakukumba hata wewe ukajaa madaraka, dhambi ikaendelea kutesa moyo wako. Yeye anasema tu kwamba nyenyekea, nyenyekea mbele za Bwana. Umeitwa kwa jina la sifa. Isaya 45 mstari wa 3, wa 2, wa 4. Umeitwa kwa jina la thamani, umeitwa kwa jina la Yesu Kristo. Nyenyekea, acha njia mbaya. Njia mbaya ni uasherati, sikia leo. Njia mbaya ni matumizi mabaya ya muda kwa ajili ya Bwana. Njia mbaya ni kukataa sauti za manabii. Njia mbaya ni kutokuwatambua watumishi wa Bwana. Elisha wenu wa leo ni mchungaji Meukie, ndio Elisha wenu wa leo. Lakini kuna watu ambao wamejiteulia maelisha ndani ya kanisa, wanapokumbwa na mambo magumu wanawapelekea shida zao, wanajikuta mambo yanaendelea. Hiyo ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Huyo mtu angewaambia manabii wenzake wadogo, akawaambia nimeangusha chuma cha pua, wasingemsaidia. Lakini yupo aliyekuwa amewekwa kama mnara, ameibeba taa hata ukiwa porini, akitamka neno litakufikia. Endelea kusoma, mtumishi wa Bwana.
basi nitasikia kutoka mbinguni
Kama mtu atakubali leo kuacha maovu yake yote,
na kuwasamehe dhambi yao
Bwana ndipo atakaposikia sauti yako na kuiponya nchi yako na kukusamehe dhambi zako. Toba, toba, umuhimu wa toba. Alizia mtumishi wa Bwana.
na kuiponya nchi yao.
Oh Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya, haleluya, yeah. Haleluya Bwana, haleluya Bwana,
Haleluya. Oh, mataifa yote yatakusanyika wapi? Mataifa yote yatakusanyika wapi? Oh, wakisema, wakiimba, wakisema, wakiimba, haleluya Bwana, wakisema. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Haleluya. Omba toba, omba toba, omba toba. Wakisema, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Haleluya. Wakiimba, Bwana, haleluya. Rapashakana. Hebu nenda mbele za Bwana, omba toba, shuka mbele za Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana, hebu nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, hebu nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, hebu nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, hebu nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo. Yupo tayari kukusamehe Bwana, yupo tayari kukuponya Bwana, yupo tayari kukusamehe Bwana, yupo tayari kukusamehe Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, hebu nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo. Hebu nyenyekea chini ya magoti ya Bwana, hebu nyenyekea chini ya miguu ya Bwana, hebu nyenyekea chini ya miguu ya Bwana. My God, my God, my God, my God. Hebu nyenyekea, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana, nyenyekea mbele za Bwana. Wakati ninaomba vyombo viende sauti ya chini, ninaomba vyombo viende sauti ya chini. Nataka nisikie sauti ya watakatifu wanaotubu kwa kumaanisha, wanaotubu kwa kumaanisha, wafalme wafalme, wanaotubu kwa kumaanisha. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 7 ule mstari wa 14. Kama mtaacha dhambi zenu, kama mtaacha dhambi zetu, kama tutaacha dhambi za asili, kama tutaacha dhambi za asili. Kuna watu wanatenda dhambi kwa kudhamiria, kuna watu wanatenda dhambi kwa makusudi, kuna watu wanatenda dhambi. Nataka nikwambia siku ya leo, Bwana amenituma kwako, anayejitambulisha kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 na ule mstari wa 13 14, anajitambulisha yeye niko ambaye niko. Amenituma kwenu niwaambie neno hili ya kwamba kama kuna mtu atatubu kwa kudhamiria, atatubu kwa kudhamiria, Yesu ataenda kwake kwa hukumu. Yesu hatamhukumu tena kwa jambo lolote, wala hatakidai kile kikombe. Nataka Nikwambie, uokovu ulionao umeazimwa na Bwana. Leo hii umeuchezea, umeuangusha kwenye madimbwi, umeangusha kwenye mashimo, umeangusha makambini. Ninaambiwa ndani ya moyo wangu kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kuna watu bado wanasaga ngano, kuna watu bado wanasaga ngano, kuna watu bado wanateswa na mizimu ya kwao, kuna watu bado wanateswa na mizimu ya kwao. My God, kuna watu bado wanateswa, kuna watu bado wanateswa. Ninaiamuru nguvu ya madhabahu, kokote uliko Bwana kuhudumie, kokote uliko Bwana kuhudumie, kokote uliko Bwana kuhudumie. Kitabu cha Ufunuo, Injili ya Yohana, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 4, Biblia inasema naja kwako upesi, naja kwako upesi. Bwana yupo tayari kushuka kwako, Bwana yupo tayari kushuka kwako. Yatengeneze mambo ya nyumba yako, yatengeneze mambo ya nyumba yako. Ninaona kuna magonjwa yanaondoka, ninaona kuna magonjwa yanaondoka, ninaona kuna magonjwa yanaondoka, ninaona kuna magonjwa yanaondoka. Hebu kimbia mbele tuweke mikono juu yako. Wewe usipojalisha, kimbia mbele niweze kuomba kwa ajili yako. Wewe ukiona ya kwamba, kimbia mbele tuje kwa ajili yako. Ninakiona chuma kinaelea tena, ninaona chuma kinaelea tena, ninaona chuma kinaelea tena. Kilichozama jana kinaenda kuelea kwa jina la Yesu, kinaenda kuelea kwa jina la Yesu, kinaenda kuelea kwa jina la Yesu, kinaenda kuelea kwa jina la Yesu. Hebu kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele, kimbia mbele. Unajua ni chuma gani kimezama? Wengine uchumi wao umezama, wengine uchumi wao umezama, wengine magonjwa yamewazamisha kwenye ule mto Yordani. Sikiliza nikwambie, mto Yordani una maajabu yake. Kwenye mto Yordani kuna watu waliponywa ukoma. Kwenye mto Yordani kuna mambo ya ajabu. Sikiliza nikwambie, yupo Yesu tena miujiza. Angalia mazingira ulio nayo, kama ukitubu kwa kudhamiria, kama ukitubu kwa kudhamiria. Watumishi wa Bwana, njoni tuweke mikono juu yao, njoni tuweke mikono juu yao. Kuna jambo limezama kwa watu hawa, kuna jambo limezama, kuna jambo limezama, kuna jambo limezama, kuna jambo limezama ndani ya maisha yao, kuna jambo limezama ndani ya maisha yao. Wanahitaji nguvu ya kikuhani, wanahitaji nguvu ya kinabii, wanahitaji nguvu ya kinabii.